Haleluya. Haleluya, sema amen. Sema tena amen. Siku hizi tatu ni siku muhimu sana. Ni siku ambazo wema wote wa Mungu utaonekana kwenye maisha yako. Nataka useme amina. Haleluya. Sasa naomba tufungue Biblia tuangalie anachosema Bwana. Haleluya. Jambo ambalo nataka kuongea na wewe kwenye siku hizi zote tatu litahusu urithi wa Mungu kwa watoto wake. Tuseme wote, urithi wa Mungu kwa watoto wake. Watu wa Dodoma tuko pamoja. Urithi wa Mungu kwa watoto wake. Sisi ni watoto wa Mungu. Na huu ndio msingi ambao nahitaji niweke kwenye moyo wako, ujue jambo hilo. Ukishafahamu unaweza ukarithi mema ya Mungu. Mpango wa Mungu kwenye maisha yetu ni kutufanya sisi tuishi alivyokusudia alipotuumba. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu anazungumzia juu ya uumbaji. Anasema Mungu alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Na alipomuumba mtu alimpa pumzi yake ili aishi. Okay. Nirudie kuelezea. Alimuumba mtu kwa mfano wake. Na ili mtu huyu awe mtu, Bwana Mungu alimpulizia pumzi yake. Unaweza ukanionyesha ilipoandikwa? Haleluya. Mtu akawa hai, akaishi kwa pumzi ya Mungu. Nataka nikurudishe kidogo kwenye asili yako, ujue ulitoka wapi na kwa nini uko hivi. Utarudije kwenye asili? Amen. Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako tunataka kurudi kwenye asili yetu. Haleluya. Mwanzo ngapi rafiki yangu? Naanzia 25 kwenye kitabu cha Mwanzo 1. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. 26. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba. Mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niende mlango wa pili. Nianzie mstari wa 5. Hapakuwa bado na mche kondeni. Ngoja nianzie wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Mstari wa 7. Nataka tusome pamoja, unifuatilie kwa kunisikiliza kwa makini. Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mtu akawa nafsi hai. Tufuatane pamoja kidogo ninapokurudisha kwenye kile nimesema ni asili yako. Piga makofi kwa Mungu aliye hai. Twende pamoja, tunarudi kwenye asili. Mungu aliumba mtu akampulizia pumzi yake, halafu mtu akawa nafsi hai. Tuangalie pamoja hapo. Mtu akawa nafsi hai. Inaonyesha mtu anafanyika kitu fulani. Kwa mujibu wa maneno hayo, mtu huyu anafanyika kitu fulani, anakuwa nafsi hai. Nafsi hai ya nani? Mtu akawa nafsi hai. Nafsi hai ya nani? Nani anaweza kujibu? Ya nani? Ya Adamu. Mwingine? Mtu alikuwa, okay? Nafsi hai ya Roho Mtakatifu ni jibu zuri. Tunaweza kwenda moja kwa moja kusema akawa nafsi hai ya Mungu. Akawa nini? Nafsi hai ya nani? Ya Mungu. Mtu akapuliziwa pumzi ya uhai. Huyu mtu baada ya pumzi ya uhai akawa nafsi hai. Tayari mtu amebadilishwa, amekuwa kitu fulani tofauti na kile kilichokuwepo. Mwanzoni alikuwa sanamu ya udongo. Anapopewa pumzi akawa nafsi hai ya Mungu.
Mwili sio mfano wa Mungu. Mfano wa Mungu ni nafsi yako. Kwa hivyo ndio maana Paulo anasema sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Kwa hivyo Kristo akianza kuishi ndani yako, unabadilishwa kutoka mtu wa kawaida mpaka kuwa mwana halisi wa Mungu. Unapokuwa mwana wa Mungu, moja kwa moja unakuwa mrithi wa Mungu. Hivi mmezubaa au mko makini? Mko makini kunisikiliza? Tafadhalini nisikilizeni. Ukisha kuwa na nafsi ya Mungu, Mungu anakaa ndani yako kwa ile nafsi. Sasa angalia jambo fulani lililowahi kutokea. Shetani alipoingia kwenye bustani ya Eden, aliharibu mahusiano ya Adam au ya mwanadamu na Mungu. Mahusiano yalipovunjika kati ya mtu na Mungu, mwanadamu akabaki na nafsi yenye uhai, lakini hakuwa na uwezo wa Mungu. Mungu alichofanya, alichukua nguvu zake akamwachia mwanadamu nafsi na uhai, lakini nguvu, mamlaka ya kiungu aliichukua. Dunia kabaki katika shida kubwa. Yale ambayo Adamu alikuwa anayatawala sasa yakawa ni shida kwake. Alianza kuishi maisha magumu, na Biblia inasema Mungu alimwambia, sasa utakula kwa jasho langu, ile nguvu yangu ya kukubariki nimeitoa. Miaka mingi baadaye Mungu akamleta Adamu wa pili, yani Kristo, kwa lengo la kurudisha ile nguvu aliyoichukua kwa Adamu. Baada ya Yesu kuja, Biblia inasema wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Na watoto wa Mungu. Ngoja tuone kitabu cha Matendo. Amen. Kabla tujasoma Matendo, tusome kwanza Mathayo, na mtumishi wa Mungu tajiri utakuwa unafungua Matendo ya Mitume, nadhani mlango ule wa kwanza na wa pili. Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo, Biblia inaongea jambo kubwa hapa. Anasema Mathayo 10 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana Mungu, anasema Bwana wa mavuno, wanianzie wa 38 ili point yangu ikae sawa. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Akawaita wanafunzi wake na wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Nimesema ilikuwemo nguvu. Haleluya. Ilikuwemo nguvu ambayo huyu mtoto wa Mungu Adamu alipewa. Ilipopotea, Yesu alikuja kuirudisha. Biblia inasema anawapa tena wanafunzi wake nguvu. Hawapi uhai, uhai tayari wanao. Hawapi nafsi, nafsi wanayo. Sasa mahusiano yanaporejea kwa njia ya kumwamini, anawapa tena nguvu au mamlaka. Biblia inasema akawapa amri wanafunzi wake wafanye nini? Wafanye nini?
Anasema ili waponye magonjwa yote, wafufue wafu, watakase wenye ukoma, watoe pepo, waondoe kila aina ya udhaifu uliomo kwenye maisha ya watu. Anawapa nguvu aliyoipoteza Adamu. Kwa hivyo baada ya Kristo, kanisa linapewa tena uwezo, nguvu. Sasa likishapewa nguvu linabadilika kutoka mtu wa kawaida, sasa anakuwa ni mwana wa Mungu na mrithi wa nguvu za Mungu. Okay. Kitabu cha Zaburi 82 mstari wa 6. Nisomee mtumishi wa Mungu. Zaburi 82:6.
Kitabu cha Zaburi sura ya 82 na mstari wa 6. Anasema, mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia.
Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Ukiendelea chini pale anasema ijapokuwa mtakufa kama wanadamu, lakini sasa mnapoishi ni miungu. Hebu sema sisi ni miungu. Kanisa la wakati wa mwisho limepoteza uungu wa Mungu wao ndani yao. Ndio maana ni kanisa dhaifu ambalo linashangaa linapoona miujiza. Miujiza na uponyaji wa kiungu unaouona ni haki yetu kufanya. Ni jambo ambalo Mungu alitaka kila aliyemwamini Kristo awe na uwezo huo. Haleluya. Kimsingi watoto wa Mungu, unapomwamini Yesu anaingia kukaa ndani yako, na akiingia kwako unakuwa kiumbe kipya. Naomba tusome kitabu cha Wakorinto wa pili 5:17.
Wakorinto wa pili 5:17 anasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amen. Rudia tena,
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
twende pamoja. Hata imekuwa, soma na mimi, hata imekuwa, sauti ndogo, hata imekuwa
Hata imekuwa
mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Glory. Tuangalie jambo hilo, neno kiumbe kipya. Ukiona mahali popote kuna neno kipya, Maana yake ni tofauti na kilichokuwepo zamani. Unapomwamini Kristo, automatically katika ulimwengu wa roho unaumbwa upya katika utu wako wa ndani. Sasa nafsi yako inakuwa na uwezo wa kiungu. Ndipo katika ulimwengu wa roho shetani akikuona anamuona Mungu ndani yako. Unakuwa kiumbe kipya. Si kama tunaelewana? Mnaelewa? Kanisa la Bwana, mnaelewa? Nitawapa chakula kigumu ili mkue haraka. Kwa sababu nyie mlidumaa kwa miaka mingi. Mtoto aliyedumaa huwa hanywi uji, anakula ugali ila amedumaa, si ndio? Kwa hiyo nitawapa chakula kigumu sababu naangalia wengi mlioko hapa, wengine hamjawahi hata kusikia habari ya kuokoka. Lakini nahitaji niweke kitu ndani yako ambacho shetani atakiogopa. Ibilisi, shetani haogopi kitu zaidi ya hiki ninachosema. Anaogopa neno la Mungu. Kwa hivyo kiumbe kipya ni kitu cha aina gani? Kusema utakuwa kiumbe kipya, maana yake utaumbwa kwa namna mpya katika utu wako wa ndani. Okay. Zamani nakumbuka mama yangu mzazi alibaki mwenyewe nyumbani baada ya baba yangu kusafiri kwa miaka mingi. Na baba alisafiri kwa miaka mingi sio kwa sababu alipenda kuiacha familia au kuitelekeza, lakini aliwakimbia wachawi. Kwa sababu mama ana watoto, hangeweza kutukimbia, alibaki na sisi. Bahati nzuri sisi tumezaliwa katika dini, lakini dini hizo hazikuwa zimetusaidia. Usiku mara kwa mara yalikuwa yanatokea maajabu. Ajabu mojawapo niliyoshuhudia ni kwamba tulikuwa tunatumia vibatari kwa sababu ni kijijini. Unaweza ukaona kivuli cha binadamu, lakini yeye mtu huyo humuoni. Lakini akija alikuwa na uwezo wa kufanya matukio kama binadamu wa kawaida. Nakumbuka aliingia mtu wa namna hiyo, tuliona kivuli nikiwa mdogo sana. Alimpiga mama kofi moja, tulisikia tu pa, kivuli kimepiga mtu. Na mama yangu wakati huo ana dini yake nzuri sana, sitaki kutaja isije ikawa ya mjomba wako. Ana dhehebu, sawa. Maombi yake analia usiku na mchana, tunamsikia anaomba na anapigwa akiwa ndani ya maombi. Anasema, we Mungu uliye juu, mimi sijala vya mtu, sijaiba vya mtu, nitetee Bwana. Lakini anapigwa. Nadhani nikuonyeshe tofauti ya Mkristo na mwana wa Mungu. Tofauti kubwa sana. Kuna tofauti kati ya Mkristo na mwana wa Mungu. Kuna tofauti kati ya mlokole na mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni mtu aliyejikana na amebeba msalaba kumfuata Kristo. Moyo wake umekubali kuwa mwana wa Mungu na anaamini katika nguvu za Mungu. Mtume Paulo anasema Sitaki imani yako ijengwe katika akili za kibinadamu, bali inahitaji imani yako ijengwe katika nguvu za Mungu. Matukio haya yalikuwa magumu sana na yalikuwa yanaumiza. Tulikuwa tunaomba. Mama alipopigwa lile kofi, meno yaliendelea kumuuma na aling'oa meno 6 kwa sababu yaliendelea kumuuma. Anaenda hospitali wanang'oa, anaenda hospitali wanang'oa. Ni nguvu za giza. Lakini tunaenda Sunday school, tunaimba ngonjera, tunafanya kila kitu. Hatukuwa na ulinzi wa Mungu. Baada ya mimi kukutana na Kristo, kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kuamini kwamba Mungu anaweza kuwatetea watu wake, kipawa cha Mungu kilidhihirika ndani yangu. Nilimwombea mama yangu, alikuwa salama mpaka hii leo. Na tangu alipopokea imani hii ya Kristo ndani yake, hajawahi kuogopa wachawi. Hajawahi, kwa sababu ana uwezo. Ni kiumbe kipya. Nataka uwe kiumbe kipya leo. Utakaporudi nyumbani kwako, kama wapo watu wabaya, ukirudi wakiri kwamba umekuwa mtu wa tofauti. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Unaumbika upya katika utu wako wa ndani. Ni tukio linalotendeka unapoamini kwamba Yesu ni mfalme wa wafalme kwenye maisha yako. Unapoamini anaweza, anachukua nafasi ndani yako. Nafikiri kwa maandiko hayo unaanza kuelewa. Sisi wana wa Mungu ni tofauti na wanadamu wa kawaida. Tuko tofauti. Tunatembea kama wao, tunakula kama wao, tunaishi kama wao, lakini sisi ni watu wa tofauti. Biblia inatuita nuru ya ulimwengu. Nuru ya ulimwengu. Mahali pengine anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Sijui kama unaelewa jambo hilo. Ninyi ni chumvi ya dunia. Dunia inapokosa radha, inakosa majibu, tukiwepo lazima watu wapate amani. Popote tukiingia. Soma Zaburi 84 mstari wa 4. Zaburi 84 mstari wa 4. Utajifunza jambo kubwa sana. Jaribu kuangalia mtumishi wa Mungu hapo.
Zaburi 84 mstari wa 4.
Ndio.
Anasema, heri wakaao nyumbani mwako, wanakuhimidi daima. Mstari moja.
Anzia mstari wa pili.
Zaburi ya 84 mstari wa 2. Nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, naam, na kuzikondea.
Hivi
Zaburi ya 84 mstari wa 2.
soma wa 5 na wa 6.
Zaburi ya 84 mstari wa 5 na wa 6. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, Na njia ziendayo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita kati ya bonde la vilio hulifanya kuwa chemchemi, naam, mvua ya vuli hulivika baraka.
Amen. Heri mtu ambaye nguvu zake zinatoka kwa Mungu, akipita katika bonde la vilio, hilo bonde huvikwa nini? Baraka. Ndio maana nimesema sisi ni nuru ya ulimwengu, ni chumvi ya dunia, kwa sababu ni wana wa Mungu, ni watu ambao tunabeba majibu ya watu wengine. Dunia ikishindwa jambo lolote, ni lazima mwana wa Mungu aje kuliweza. Kama ukoo ulio nao ni ukoo wa watu maskini, kwa sababu wewe upo ndani ya huo ukoo, lazima ukoo wako upate jina jipya kupitia wewe. Ndio kitu ambacho nahitaji kufanya ndani ya semina hii, ni kubadilishe kwa neno la Bwana uwe kiumbe kipya. Uondoe aibu ya familia yako, aibu ya ukoo wako, aibu waliopata baba zako, babu zako na ndugu zako, itaondolewa katika jina la Bwana kwa sababu yako. Wewe unaweza ukawa ni jibu la maswali ambayo ndugu zako walikosa kwa miaka mingi. Jambo muhimu ni wewe kukutana na Mungu aliyenituma. Ukishakutana na Mungu, anabadilisha maisha yako. Nataka kila mtu awazie jambo hilo, kwamba uwepo wako kwenye semina hii ya uponyaji wa kiungu, Mungu anahitaji akuponye ili uende ukawe baraka kwa watu wengine. Okay. Kiumbe kipya. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 10, maelekezo ambayo nabii Samueli anampa Sauli yako hivi. Anasema utakwenda utakutana na wana wa manabii, watakuwa wakitabiri, nawe utatabiri pamoja nao. Utakapokuwa unatabiri pamoja nao, roho ya Bwana itakujilia, nawe utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Samueli anamwambia Sauli, utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Baada ya kugeuzwa utakuwa mfalme wa Israeli. Nataka leo ugeuzwe uwe mtu mwingine unayekwenda kutawala mahali walipotawala watesi wako. Na leo ubadilishwe uwe kitu kingine, mtu mwingine ambaye atajenga mahali palipobomoka katika familia yako. Uwe mtu mwingine utakayewashinda waliokushinda. Piga kelele useme yee. Unaelewa ninachosema? Ukishakutana na upako wa kiungu unabadilika. Sauli alikutana na nabii Samueli. Maandiko yanasema alibadilishwa. Alipokwenda akawa mfalme. Hakuna aliyepinga Sauli asiwe mfalme kwa sababu amekutana na Mungu.
Mwanamke Mshunami alikutana na nabii Elisha. Maandiko yanasema Elisha alisema, kwa kuwa umenikarimu nyumbani kwako, umenitendea mema kwenye nyumba yako, mwakani majira kama haya utakuwa umepakata mtoto wa kiume, ingawa wewe ni tasa. Yule mama alimwambia nabii, usiniongopee mtu wa Mungu, linawezekanaje jambo hili? Mimi ni tasa. Elisha alimwambia itakuwa kama nilivyosema. Majira alipoendelea, mwaka ule aliosema nabii, mama alipata mtoto wa kiume kama neno la Bwana lilivyosema. Bwana atainua maisha yako, Bwana atabariki uzao wa tumbo lako, usiogope. Bwana atakuponya ukimwi, usiogope. Ukikutana na Bwana lazima mambo yabadilike. Ukikutana na Jehova lazima maisha yako yabadilike. Nasema yatabadilika, yatabadilika, yatabadilika. Haleluya. Mungu wetu akikutana na watu wake lazima abadilishe. Huwezi kubaki ulivyo. Huwezi kubaki ulivyo. Kitabu cha Mathayo mlango wa 10 ukisoma mlango wa 40, Biblia inasema awapokeaye ninyi ananipokea mimi, naye ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Nabii anabeba thawabu. Nabii ukikutana naye umekutana na Mungu. Ni Biblia inasema. Kanisa la Bwana, mmekuwa watu wanyonge sana na waoga kwa sababu Mungu hakai ndani yenu. Mmekuwa ni watu ambao mmeshika dini vizuri na madhehebu yenu kuliko neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana. Hilo ni tatizo la kanisa la wakati wa mwisho. Niliwaambia nyakati zile nilipokuja, nilisema mtakaporudi nyumbani mtakutana na Mafarisayo ambao wanaweza kusimama kinyume na neno la Kristo mliopokea. Mafarisayo ni watu aina gani? Ni madhehebu ambayo yanajaribu kuwafanya binadamu watu wawe kama mifugo chini ya miliki zao, na wanaweza kuwajenga katika misingi ya kutoamini nguvu za Mungu. Unaposoma maandiko yanaweka wazi. Yesu anawaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu. Mkishapokea nguvu, anasema mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Yudea, Samaria mpaka misho ya nchi. Mashahidi wangu. Angalia maneno haya yalivyo na nguvu. Msiondoke mpaka mpokee nguvu. Baada ya kupokea nguvu ndipo muende mkawe mashahidi. Kitabu nafikiri cha Matendo, kati ya mlango wa kwanza hapo na wa pili, utaona Yesu anawapa maelekezo wanafunzi. Anasema mkisha pokea nguvu nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Samaria, Yudea mpaka misho ya nchi. Yana maana gani maneno haya kwetu?
Inaonyesha hakutaka wanafunzi waende kutenda kazi bila kuwa na nguvu za Mungu. Ukisema kanisa, manake umesema mwana wa Mungu. Ukisema mwana wa Mungu, manake umesema Mungu. Kanisa linapaswa kuwa na nguvu za baba yao. Okay. Haleluya. Unaweza kusoma mtumishi?
Ni Matendo ya Mitume sura ile ya pili. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo kwa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia juu kila mmoja. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Endelea.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri haukufika mahali nilitaka usome, lakini nahitaji kujenga moyo wako. Umewahi kutafakari kuhusu sala ambayo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake? Aliwaambia hivi, nanyi mkiwa katika kusali, salini hivi. Mseme, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ufalme wako uje. Hebu wote tuseme, ufalme wako uje. Haleluya. Ufalme ambao Yesu anajaribu kuwaambia wanafunzi ni utawala, ni uwezo, ni mamlaka. Anataka wanafunzi waombe mamlaka, uwezo wa Mungu ndani yao. Angalia kitabu cha Efeso. Tatizo wanafunzi ni wachache kuliko waliokuja kuombewa. Efeso 3:20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na kuliko yote tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu. Hebu sema, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Tafakari jambo hilo. Mungu hafanyi kazi. Hafanyi kazi. Mungu hafanyi kazi yoyote kwenye maisha yako bila kutumia uwezo au nguvu aliyoiweka ndani yako. Kwa kuna nguvu ndani yako ambayo inamruhusu Mungu kufanya mambo makubwa kuliko unayoyaomba. Nguvu hii inayokaa ndani yako inakaaje ndani yako? Ndio pale niliposema unapokuwa mwana wa Mungu unabadilishwa. Mungu anakaa ndani yako kupitia Roho Mtakatifu. Akishakaa ndani yako, jambo la pili linalofuata, jifunze neno la Mungu ili liumbe uwezo wa Mungu ndani yako. Kwa sababu uwezo wa Mungu ndani yako sio roho fulani iliyokaa. Kwa tafsiri Ya kiroho. Nguvu za Mungu ni ufahamu wa kiungu ndani ya mwana wa Mungu. Ule ufahamu wa Mungu ndio unakuwezesha wewe kuteka na kutawala kwa namna ya Mungu. Tusimame. Nasema tusimame sio kwa sababu nimemaliza kufundisha, lakini naangalia uelewa wako. Naona umeshikwa na nguvu fulani ya shetani. Hebu weka mkono kichwani tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mamlaka iliyolifunga kanisa lisielewe neno, ninaamuru itoke nje kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Keti unisikilize. Wangapi hapa ndani ni Wakristo? Wakristo. Hongera sana. Labda sijawaona. Wakristo, nyosha mikono. Shusha. Shusha. Nyie wote ni Wakristo, eh? Mlionyosha. Naomba niwaulize swali la Sunday School, la shule ya Jumapili, ya watoto wa shule ya Jumapili. Niwaulize swali dogo tu, nione darasa langu ninaenda nalo likiwa na umakini kiasi gani. Mamake wa Musa alikuwa anaitwa nani? Haleluya. Eh? Wakristo, nyosha mikono. Nimeshaelewa na darasa la aina gani. Lakini sasa mimi nitasema anachonipa Mungu kusema. Kwa sababu hata mpanzi aliyepanda mbegu hakuchagua udongo. Alipanda tu. Biblia inasema hata kwenye miba alitupia mbegu, kwenye mwamba alitupia mbegu, lakini nyingine ilidondoka kwenye udongo mzuri. Ngoja nipande mbegu. Kanisa la Bwana, mnanifanya nishindwe kuendelea kufundisha kwa sababu naona hatuelewani. Kuna mahali nataka nikuchukue kwa njia ya mafundisho, nikusogeze mpaka mahali utakapoponea kwa njia ya nini? Ya mafundisho. Sasa napoona unabaki, naona sikufikishi pale ambapo ilitakiwa ufike ndio upone. Naamini Mungu atakusaidia sababu nia unayo. Na hili ni tatizo kwa sababu kanisa limekosa mafundisho, limekosa malisho. Ndio maana nahitaji sana kwamba semina, mafundisho tuyape kipaumbele ili kuwasaidia mkue. Leo hii unaweza ukaona watu wamepungua tofauti na ilivyokuwa mwezi uliopita. Tatizo kubwa ni kwamba wamekosa malisho ya neno la Bwana. Kwa waliporudi wamepewa sumu na wakaimeza. Hawajui kuchambua kati ya mawe na ngano, wanameza vyote. Na Yesu aliwafundisha wanafunzi, alisema hao Mafarisayo wana ngano na mawe, wanawalisha vyote. Alafu akasema mawe temeni, ngano mezeni. Sasa ukiona mtu alikuja kwenye huduma ya kinabii, alimuona Mungu kwa viwango vikubwa namna ile, leo ameshindwa kuja kwa sababu ya mafundisho ya dini, maana yake ni mchanga kiroho, ameuawa Na Mafarisayo. Tuendelee kuhusu urithi. Nguvu za Mungu ni ufahamu. Ukisoma kitabu cha Efeso, nafikiri mlango wa 2, anasema nampigia Baba magoti ili awajalie ninyi roho ya ufunuo katika kumjua. Na mahali pengine anasema awatie ufahamu, mkue kiufahamu, mkue ufahamu mpaka mfikie cheo cha Kristo. Mkishakuwa ufahamu mpaka cheo cha Kristo, mnakuwa na nguvu za Mungu. Okay. Mahali pengine Biblia inasema mwana anapokuwa katika nyumba ya baba hawezi kuwa mrithi mpaka ufahamu wake ukue kufikia kiwango cha baba yake. Na anasema mali zote zinakuwa chini ya mtumwa iwapo mtoto bado ni mdogo, hana ufahamu. Kwa hivyo hata kanisa ili liweze kupokea nguvu za Mungu, vipawa vya kiungu, uwezo wa kiungu, lazima tuwekeze kwenye mafundisho. Watu wakue kiroho, wamwelewe Mungu, waanze kutembea na nguvu za Mungu. Okay? Baada ya hilo neno, nahitaji sasa nikupe kitu ambacho kinaweza kusaidia kupokea muujiza leo. Mungu ni roho na anataka kukutendea mema wewe ijapo upo kwa jinsi ya mwili. Ili akutendee mema, upokee muujiza, lazima ajibadilishe, atoke katika hali ya kutoonekana, avae mwili, asimame mbele yako. Ukikutana na Mungu akiwa amejidhihirisha kupitia mtu wa Mungu, maana yake muda wako wa kuteseka umekwisha. Unaweza ukanielewa. Nilikusomea wakati ule kitabu cha Amos 3 mstari wa 7. Anasema hakika Bwana Mungu hawezi kufanya neno lolote asipowafunulia kwanza watumishi wake manabii siri yake. Kwa hivyo Mungu ili ajifunue kwenye maisha yako, anazungumza na nabii kuhusu wewe. Anampa nabii siri za mafanikio yako. Okay. Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4. Biblia inasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitainua watu kwa ajili yako. Mungu anasema atainua watu. Mahali pengine anasema makabila ya watu watakuja kwa ajili yako. Kwa hivyo nabii anapokuja kwako, ni Mungu amekuja kwako. Hawi mwingine, ni Mungu amekuja kwako kupitia mtu aliyemtuma. Na nabii anapokutana na wewe, maisha yako yanabadilishwa na nguvu ya Mungu ambayo ameiweka ndani ya nabii, Kupitia neno ambalo nabii atatamka juu yako, unakuwa kiumbe kipya, mwenye uwezo mpya, fikra mpya, mtazamo mpya. Watu wakikuangalia hawatakufananisha na ulivyokuwa jana, kwa sababu huu ni wakati ambao Bwana analeta heshima yako na atawaambia maadui zako kwamba umeinuliwa. Hana upendeleo, akikutokea lazima mambo yabadilike. Usifikiri ukitoka kwenye mkutano huu utakuwa kama ulivyo. Anza kufikiri jambo hilo kwamba unahitaji mabadiliko. Unahitaji mabadiliko. Kanisa la Bwana, tusipobadilishwa kufikia kiwango cha kuwa wana wa Mungu, shetani atadumu kutuonea. Waamini manabii wa Bwana, amini wanachosema, mafanikio ni lazima. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 20 mstari wa 20 imeandikwa hivi: Mwaminini Mungu mtathibitika, waaminini na manabii zake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Ukimwamini Mungu na nabii, mafanikio ni nini? Ni lazima. Amini sasa kwamba saa yako ya kubadilishwa ni sasa. Hautaingoja kesho, ni sasa. Yesu alipokuwa anawabariki watu hakutumia mazingira magumu sana kama watu walivyozoea kufikiri. Ilikuwa ni njia rahisi. Mwangalie yule akida aliyekwenda kwa Bwana na kumwambia mtoto anaumwa nyumbani, mtumwa wake. Yesu alisema neno moja tu, mtumwa wako yu mzima. Akawa mzima. Maisha yako yanahitaji neno moja tu kutoka kwa Bwana. Mungu aseme juu yako leo, na nikitamka juu yako lazima iwe nilivyosema. Lazima iwe nilivyosema. Kwa sababu sisemi yaliyo yangu, nasema yale ambayo Mungu ameweka ndani yangu kwa ajili yako. Kanisa la Bwana, mnahitaji neno. Sara alikuwa tasa. Watu waliokuja nyumbani kwake, watumishi wa Bwana, baada ya kuwakarimu na kuwapa chakula, walisema neno. Neno hilo lilikuwa dogo tu. Walisema mwakani majira kama haya, ndani ya hii nyumba utakuwa na mtoto. Alipata au hakupata? Mungu alimwambia Yakobo, nimekubariki na kila atakaye kulani atalaniwa. Yakobo alibarikiwa, hakubarikiwa? Mungu alimwambia Kain, umelaniwa na hautakuwa na makao duniani. Alilaniwa, hakulaniwa? Unahitaji neno moja. Mgeukie jirani yako, mwambie unahitaji neno moja. Moja tu. Unahitaji neno moja litakalosema uwe mzima na utakuwa mzima.
Neno moja litakalosema sasa nenda ukafanikiwe, lazima utafanikiwa. Neno litakalosema nenda ukazae, lazima utazaa. Neno litakalosema nenda ukaolewe, lazima utaolewa. Neno litakalosema nenda ukashinde, lazima utashinda. Neno la Mungu halirudi, likisema inakuwa. Liamini. Likisema inakuwa. Liamini. Liamini. Nasema liamini neno la Bwana. Lazima itakuwa hivyo. Umeteseka kwa muda mrefu, Mungu ameyaona mateso yako. Umedharauliwa, umeumizwa, umeonewa, Mungu ameona. Na kwa hiyo amenituma kukutoa hapo ulipokwama. Mwambie jirani yako amen. Haleluya. Ninaona katika ulimwengu wa roho uwepo wa Bwana umeshuka katika ukumbi huu. Na Roho Mtakatifu wa Bwana ananiambia Bwana atawafanyia miujiza isiyo na kifani. Miujiza isiyo na nini? Na kifani. Amini. Umesikia mama? Amini kwamba anachosema Mungu lazima kiwe kama alivyosema. Maisha yenu yako yalivyo, kuna watu waliwanenea maneno mabaya. Kuna mwingine alisema hautaolewa, na umejikuta unahangaika kupata ndoa mpaka leo. Ni mtu alisema. Mungu amenituma kubatilisha kila neno walilosema wanadamu juu yako. Amenituma kuleta neno jipya la kiungu. Maisha yenu yatabadilika, hayatakuwa yalivyo. Ndio kazi niliyotumwa kufanya. Labda wewe uamue kutokupona, lakini ukisema Mungu niponye leo kutoka moyoni mwako, lazima upokee uponyaji. Ukisema Bwana leo nikumbuke, lazima upokee uponyaji. Mungu hana upendeleo. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Aliyempa Debora nguvu ya kuwashinda maadui, ndiye atakupa nguvu wewe ya kuwashinda wanaokushinda. Watu wa Dodoma, punga mkono hewani. Inaweze, inaweze, inaweze. Lazima ujue mpango wa Mungu ni kukutaka uwe mrithi wa baraka zake. Wewe ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu hatakiwi kuonewa. Mwana wa Mungu ana roho ya kifalme, na ni lazima mahali popote atakaposimama atawale mbele ya maadui zake, na hakuna atakaye kushinda, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Usiogope, usifadhaike moyoni mwako kwa sababu ya yale uliyoyapitia kwenye maisha yako. Ninauona mkono wa Bwana juu yako. Ninawaona malaika wa Bwana wanakuja wakuinue mguu wako, usikae chini ukazimia moyo. Bwana yuko tayari kuyabariki maisha yako. Usiogope. Wewe ni mtu wa tofauti.
Unaenda kuleta wokovu kwenye ukoo wako. Familia yako inakutegemea. Wale waliokudharau ndio watakaomba msaada nyumbani kwako. Nataka ukiondoka hapa uwe na roho ya kifalme ndani yako, uwe na uwezo wa kifalme ndani yako, uende kifalme, utembee kama mwana wa mfalme, uende uwe juu. Unaelewa ninachosema? Daudi alikutana na nabii akawa mfalme. Sauli alikutana na nabii akawa mfalme. Mwanamke Mshunami alikutana na nabii alipata watoto. Nasema leo unakutana na nabii wa Bwana, lazima maisha yako yawe ya tofauti. Lazima iwe hivyo. Lazima iwe hivyo katika jina la Bwana. Yusufu alipelekwa gerezani, lakini saa ya Bwana ilipofika, watu walienda kumwangalia gerezani hawakumkuta. Waliambiwa tu na wafungwa kwamba Yusufu haitwi mfungwa tena, ni waziri wa nchi ya Misri. Jina lako litabadilika. Vinywa vya maadui zako vitabadilika kusema juu yako, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Biblia inasema wanafunzi walikwenda kaburini kuangalia maiti walioilaza kaburini. Walipofika walikutana na malaika, akawauliza, kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Yule Yesu mnayemtafuta hapa makaburini amewatangulia kwenda Galilaya. Nasema unaenda kuwatangulia maadui zako. Piga kelele, sema amen. Watakuja kwenye nyumba uliokuwa umepanga, watauliza mpangaji yuko wapi? Wataambiwa yule sio mpangaji tena, amejenga nyumba yake mwenyewe. Unataka nikupe upako wa kuwatangulia maadui zako? Yesu alikuwa na huo upako, alizikwa. Alafu walio hai wanakuja kaburini, malaika anawaambia, huyu mliyekuja kumtazama kama maiti amewatangulia. Amewatangulia. Yuko Galilaya kabla ninyi hamjafika. Kuna baraka ambazo Mungu akizileta kwako zinaweza kubadilisha historia kabisa ya maisha yako. Usiwe mnyonge, elewa kwamba nabii amekuja kuninyanyua. Usitoke mlangoni pale ukiwa na huzuni tena. Uondoke ukiwa unakwenda kifua mbele, una uhakika kimeeleweka. Imani iko hivyo, ni kuamini yamekwisha tukia. Kubadilishiwa maisha ni tukio la mapenzi ya Mungu. Na Mungu amependa abadilishe maisha yako. Labda umeolewa kwenye familia ya wachawi. Toka umeenda kwenye hiyo familia, kila mtu umekuta ni mshirikina na umekata tamaa sana. Sikiliza neno la Bwana. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Nikiomba upako kwa ajili yako, huo ukoo wa mume wako watabadilishwa kupitia uwepo wako. Watasema tangu ulipokuja tumeanza kuona baraka katika familia yetu. Unataka upeleke baraka? Watu wengi mnatarajia kupokea baraka. Mimi nataka ujue leo tofauti. Fikiria kuwapelekea watu baraka zako. Kabla hujawaza ni nani atakayenisaidia, anza kuwaza wewe utamsaidia nani. Anza kuwaza hivyo. Narudia.
Kabla hujafikiria ni nani atakuja kunisaidia, anza kufikiria ni nani yupo ambaye mimi nitamsaidia. Ukiwaza hivyo, Bwana Mungu atakufanya wewe uwe msaada kwa watu. Unapoomba watu waje wakusaidie, unakuwa ni dhaifu. Mungu atainua watu watakupa. Wakikupa utawaambia mbarikiwe. Ukisema mbarikiwe, watasema amen. Wakisema amen, wao watazidishiwa, wewe utabaki na ulichosaidiwa. Kikiisha utaomba kingine, mwisho unaitwa omba omba. Anza kuomba Mungu akufanye kuwa msaada wa watu wengine. Nataka uwe hivyo kuanzia jioni ya leo. Uwe baraka kwa watu wengine. Uwe nuru halisi ya ulimwengu. Jesus Lord. Sikiliza mwana wa Mungu, nikwambie kitu. Mungu ana mpango wa kukufanya wewe ukatawale. Ana mpango wa kuleta tena baraka kwenye familia yako. Ana mpango wa kuondoa machozi uliyokuwa nayo kwa miaka mingi. Leo omba moyoni kwamba Bwana nifanye kuwa baraka. Mungu anamwambia Abraham, nitakubariki nawe utakuwa baraka. Na kila mahali utakapokwenda kukanyaga miguu yako patabarikiwa. Kupitia wewe mazingira yanaweza kubadilishwa. Kwa hiyo issue sio hela. Issue wewe una uwezo gani wa kusababisha fedha kwenye maisha yako. Fedha iko ndani yako. Umesikia binti yangu? Umesikia mama? Mafanikio yamo humu ndani yako. Biblia inasema, mpenzi, nataka ufanikiwe katika mambo yako yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kama roho yako inafanikiwa, unaamini Yesu anaweza, kila kitu kinawezekana. Jinsi ya kupona pressure, jinsi ya kupona sukari, hapahitaji nguvu kutoka mbali. Una nguvu ndani yako ya kusema leo napona. Ukishaamini hivyo, kesi inaisha. Hakuna nguvu inayotoka nje. Mungu alishawekeza uwezo ndani yetu. Na kwa uwezo huo uliomo ndani yetu, tukiamini yote yanawezekana. Wana wa Mungu, sikilizeni. Naenda kuwaombea. Kuna nguvu inashuka ndani yako kusababisha uwezo alioweka Mungu wa asili ndani yako utende kazi. Mungu hajawahi kuumba mtu maskini. Alituumba tukiwa kwa mfano wake. Shetani aliiba mamlaka. Mungu anairejesha kwa njia ya imani. Ukimwamini Yesu kwamba anaweza leo, sawa, atakuwezesha leo. Kitu ambacho kanisa lilipoteza, ndio maana limekuwa kanisa dhaifu. Watoto wa Mungu, nyie mmesema ni Wakristo. Mnasomaje Biblia? Inawaambia nini? Biblia inawaambia mitume waliwafanya viwete watembee. Biblia inawaambia kanisa lilifufua wafu. Biblia inawaambia Yesu anatoa maagizo, anasema kila mtakapokwenda ishara hizi zitafuatana nanyi. Kwa jina langu mtaponya wagonjwa, mtafufua wafu, mtatakasa wenye ukoma. Huyo Yesu anasema alikufa katika hali ya umaskini ili sisi tuwe nini? Matajiri. Kwa nini leo kanisa ndio maskini?
Makosa sio ya Mungu, ni yetu. Tumepoteza Mungu sasa. Mwambie jirani yako, tumepoteza Mungu sasa. Tuna Mungu jana. Tunasema Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Musa, Mungu wa Yakobo, Mungu wa ajabu alifanya haya kwa Gideoni. No, Mungu ni jana, leo na hata milele. Ukimwamini leo atafanya leo. Tunampenda sana Mungu wa kina marehemu Paulo, tunakataa Mungu wetu wa leo. Why? Hujawahi kusikia watu wanasema zamani walikuweko manabii, lakini siku hizi waongo. Hakuna nabii nyakati hizi. Kama hakuna nabii nyakati hizi, maana yake hakuna matendo. Tusitarajie matendo makubwa ambao manabii wa kale walifanya. Kwa sababu kama nabii alimfufua mtoto wa mwanamke Mshunami, panahitaji nabii leo amfufue mtoto wa mtu wa Dodoma. Kama hayupo nabii leo, usitarajie mtoto wako kufufuka. Kwa lazima uamini uwezo wa Mungu, kwamba Mungu anaweza sasa. Nikuonyeshe mama yangu kitu. Biblia inasema katika Waebrania, saa ya wokovu ni sasa, sio jana. Now. Ili iwe sasa, ni lazima Mungu aokoe sasa. Ili aokoe sasa, ni lazima aseme sasa. Kwa sababu gani? Biblia inasema pasipo neno lake hapakufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo hauwezekani muujiza kama Mungu hajasema neno. Sasa neno ni nini? Ni kile anachosema. Kwa hiyo hawezi kusema mpaka awepo na msemaji wake. Na mtumishi akija akisema neno, ukiamini hilo litakuokoa sasa, kwa sababu ni neno la Bwana Mungu sasa. Umeelewa? Bwana asema sasa. Ndo kitu tulichopoteza. Tuna Mungu alisema, hatuna Mungu sasa. Ndio maana Biblia inasema nitawatuma watumishi wangu. Na kitabu cha Zaburi anasema nitalituma neno langu liwaokoe. Analituma neno lake. Hiki ninachosema ni neno, Bwana asema hivi. Amini. Amini. Hata kuja Paulo kukusaidia wewe mwana wa Mungu. Kila kizazi kilikuwa na wajumbe wa Mungu wa kizazi husika. Tunaelewana? Kwa Ibrahim walienda wale watu watatu. Abraham alipata mtoto. Kwa Kornelio alienda Petro. Kornelio alibarikiwa. Shuneme alienda Elisha, mwanamke alipata mtoto. Sarepta kule kwa yule mjane alienda Elia. Yule mama alipewa chakula wakati wa njaa. Sodoma na Gomora kwa Rutu walienda wageni watatu waliotembelea nyumba ya Ibrahim. Jioni walienda kwa Rutu, wakamwokoa watu. Tunakwenda pamoja. Walienda watu ambao Mungu aliwapa maelekezo juu ya watu. Kwa wana wa Israeli wakiwa Misri alienda Musa. Ndio maana waliokoka. Kanisa la kwanza Yesu amewatuma mitume 12. Wamekwenda na watu wameokolewa. Kwa Dorcas alienda Petro, mnafahamu jambo hilo. Yule kiwete, Biblia inasema Mungu alimtuma Paulo, akaiona imani ndani yake, akamwambia simama, akaenda. Kwako nani yupo kwa ajili yako? Jiulize.
Mjumbe wa Mungu kwa ajili yako ni nani? Mjue mjumbe wa Mungu wa wakati wako ili upate kwa wakati husika. Huwezi leo ukamtaka Ibrahimu aje akusaidie. Yupo tajiri aliyowahi kufa. Yesu anafundisha waziwazi, anasema tajiri alipokufa alimkuta Abraham. Alimwambia Abraham, chovya ncha angalau ya kidole kwenye maji uburudishe ulimi wangu. Biblia inasema Abraham akamwambia, huku haiwezekani kutoa huduma hiyo. Akasema basi tuma watu waende duniani wakawaambie ndugu zangu mambo yaliyoko huku. Abrahamu akasema huko duniani wanao manabii, wasipowasikiliza hao wote watakufa. Wapo manabii huku duniani, sio wale waliokufa akina Musa. Hapa duniani wapo manabii kwa ajili yako. Ukitaka kupokea kwa Mungu lazima umjue alivyo. Lazima umjue alivyo. Ngoja nikuonyeshe. Watu waliokwenda kwa Ibrahim, Abraham alipowaona alijua hawa sio watu wa kawaida, kuna Mungu ndani yao. Akaamini, akapokea. Watu wale wale, hawakuja wengine, wale wale wakaenda Sodoma. Watu wa Sodoma walipowaona hawakuwatambua, wakawadharau. Biblia inasema hawakuokolewa, wakapigwa kwa moto, wote wakafa. Watu wale wale waliompa baraka Abraham ya mtoto Isaka, hawa waliichoma Sodoma na Gomora. Nadhani kufanye uwe mtu asiye wa kawaida. Mtu yeyote atakayekubariki atabarikiwa kwa sababu yako, na mtu yeyote atakayekulaani atalaniwa mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Amini sasa kwamba Mungu amekutokea. Ni huyu anaongea na wewe kupitia nabii. Hiki ninachosema ni yeye. Wangapi wanaamini ni Kristo? Basi simama upokee muujiza.